Makofi tafadhali. Anakabidhi kila mmoja mwenye pikipiki funguo yake, na mara mtasikia tu. Makofi tena tafadhali. Hongereni sana.
Shukrani Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa moyo wake alionao na Mheshimiwa Rais, ili aendelee kuunga mkono, na watu sasa wamerudi katika kuhamasika, wako bega kwa bega kuona kabisa Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Na watu wa bodaboda kwa ujasiriamali huu wametoa agizo kwa ushirikiano huu Ruangwa hamna kitu tena zaidi ya Majaliwa.
Makofi. Wakina mama mpo na vigelegele?
Tulikuwa na shida sana kipindi chote cha kifuku, sababu tulikuwa tunatumia cherehani za kukodi, lakini kwa sasa naona tupatie hiki kidogo kitatusaidia katika maisha yetu ya kubeba maisha hapo baadaye. Ninaamini siku nyingine anaweza kutupatia kiasi kikubwa kushinda hata hichi. Nampa hongera sana kwa niaba ya mafundi kushona wote, tunasema asante sana Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa.
Leo tunakabidhi pikipiki 120 kutoka kampuni ya CLG. Na leo tunakabidhi cherehani 20 kwa wajasiriamali washonaji. Na nimeambiwa wanaopewa cherehani hizi ni wale ambao kweli wanajishughulisha na ushonaji vizuri sana. Na pikipiki zinakabidhiwa kwa wale ambao kweli wako vijiweni wanafanya biashara bodaboda na pikipiki ambazo si zao, wanatekeleza masharti ambayo ni magumu, lakini leo wanaenda kusimama tena kijiweni wakiwa na pikipiki zao na mapato wanayopata ni ya kwao. Kwa hiyo wanakuwa na nafasi nzuri ya kutengeneza budget ya kuendesha familia zao. Mimi nafarijika kuona jambo hili kwamba linafika mahali linafanikiwa. Wito wangu kwa kina mama, fanyeni biashara zenu vizuri na mtangaze kampuni zenu mnazozitumia. Kama uko kwenye chumba kitangaze kwamba wewe ndio mshonaji, ili wateja wengi waweze kuja. Na tumieni cherehani hizo vizuri, endeleeni, hizo ni mali yenu kwenye vikundi vyenu. Boda boda, mimi ombi langu kwenu ni lile lile kwamba muige mfano wa wenzetu waliotangulia wale 50. Wale wanafanya marejesho vizuri, na ndio kwa sababu Mchina amehamasika na kuongeza pikipiki mpaka 120. Kwa hiyo nyie sasa ni wawakilishi wetu. Hawa huku wanahitaji kupata hizo pikipiki, lakini wanasubiri nyie mmalize malize, mlipe vizuri, tuombe tena, akileta 100, akileta 200, ni fursa pia kwa wanaruangwa wengine. Kwa hiyo nina imani juu yenu, endeleeni, tunawaunga mkono, tutaendelea kuwaunga mkono, sio na mashaka kabisa. Fanyeni biashara zenu vizuri. Ruangwa ni yetu na Ruangwa tunaamini tutafika. Ruangwa kwa maendeleo.